Matumaini yangu mzima wa afya kutoka popote pale ulipo mtazamaji wa Furaha TV. Hii ni News Update. Jina langu ni Alphonse Lukindo. Kuungua kwa shule ya sekondari Geita kwa mara tatu mfululizo kumeibua sintofahamu nyingi mno katika shule hiyo. Je, kikosi cha zimamoto na uokoaji wanawajibika ipasavyo katika kushughulikia janga hili? Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoani Geita, Kamanda Zabron, anaelezea.
Ni kweli moto umetokea kwenye shule ya sekondari Geseko, Geita Secondary. Moto wa kwanza ilikuwa tarehe 5, tena na tarehe 6 na baadaye tarehe 14. Kwa sisi kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa mkoa wa Geita, kwanza kabisa tuna programu ya kufundisha mashule yote na ukaguzi. Tumeshafanya ukaguzi hapo Geseko na tumeshafanya training mwezi wa 6 yote, kulikuwa hamna viashiria vyovyote vile ambavyo vya hatarishi. Na moto ulivyotokea tumeenda tumeuzima, kulikuwa hamna madhara yoyote kwa binadamu, ukiachilia tu vifaa ambavyo viliteketea baadhi ya vifaa. Na baada ya moto wa kwanza kutokea, iliundwa kamati kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Ukatokea moto tena mara ya pili, kwa vile vile uchunguzi bado unaendelea, na ukatokea moto mara ya tatu. Kwa jeshi la zimamoto na uokoaji sisi tuliwajibika katika upande wetu, tulikwenda kuzima moto na uchunguzi bado unaendelea, tuangalie chanzo kamili cha huo moto ni nini.
Ni nini hasa chanzo cha moto huo kwa utafiti wa awali uliofanyika?
Sasa kwa sasa hivi kuna kamati ambayo na uchunguzi unafanyika ili tubaini chanzo halisi cha moto huo. Nafikiri tukishamaliza kufanya uchunguzi tutatoa taarifa rasmi kwenye vyombo vya habari na vyombo vingine ili kujua chanzo cha moto ni nini, ili kinga ichukuliwe, kitu kama hicho kisitokee tena.
Na kwa sasa hivi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba janga hili haliwezi kutokea tena hapo shuleni?
Sasa hivi tayari shule imefungwa kwa wiki 2, na sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tutafanya ukaguzi tujiridhishe kabisa kama kuna viashiria vingine vyovyote vile ambavyo vinaweza kusababisha moto mwingine kutokea.
Asante sana kwa muda wako.
Okay, nashukuru sana.
Ikiwa bado kamati iliyoundwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi juu ya chanzo cha moto huo haijatoa ripoti, mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewahamisha kituo cha kazi walimu 10. Je, hii ina uhusiano gani na tukio la kuungua moto kwa shule hiyo?
Kutokana na janga la moto na tuliunda kamati kwa ajili ya kuchunguza, tuliwapa upana wa kufanya hiyo kazi zaidi ya moto, kwa maana nidhamu za wanafunzi na vitu vingine vya shule kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa ya kamati ilituwezesha kujua pia watu ambao pia hawajibiki kwenye majukumu yao, na huenda hatujui mambo ya Mungu, lakini huenda wangewajibika vizuri, hata swala la moto ambao uzito wake ungepungua kidogo.
Ndio. Na kuhusiana na swala la baadhi ya wanafunzi kusimamishwa shule na wale ambao wamefukuzwa kabisa, hii nayo imekaa vipi?
Wako ambao wanahusishwa na moto, lakini hatuwezi kusema sana kwa sababu bado wanafanyiwa uchunguzi, sababu walikutwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa ni kama kiashiria.
Ndio.
Lakini pia wako ambao walikutwa kuwa wameshafanya makosa ya jinai mara nyingi, wengine hawakuchukuliwa hatua kwa wakati, naanza kuwachukulia hatua sasa. Lakini wako walikutwa na vitu ambavyo pia haviruhusiwi, ni kama vya jinai. Wako waliokutwa na bangi, wako waliokutwa na silaha kali, wako ambao walikuwa na hadithi za kuwa waliwahi kubaka na vitu vingine. Kwa hiyo yote hayo kabisa ni makosa ya jinai, hao wafukuzwe shule, lakini baadaye waendelee kuchukuliwa hatua nyingine za kijinai. Lakini wale wengine 23 ambao tunazipa hatua ya suspension, wao ni makosa tu ya utovu wa nidhamu wa kawaida. Sababu mfano mwingine hata wakati wenzake akiwa anaangalia kumfukuza mtu ambaye walidhani huenda ndio aliyewasha moto, anapomfukuza yeye aliwazuia wenzake na kufunga mlango asiweze kukamatwa. Sasa mtu kama huyo lazima umwekee kwa maswali mengi, kwa nini afanye hivyo wakati tunatafuta mtuhumiwa. Kwa hiyo wako ni makosa mbalimbali, ni mengi kwa ujumla wake, lakini tukachambua tukasema haya ya jinai, haya anatakiwa afukuzwe, haya ya kinidhamu wanatakiwa wapewe suspension, waende mwezi mmoja warudi.
Sasa kwa kumalizia swali la mwisho, je, kuna athari gani ambazo zimepatikana kutoka tukio lililotokea Julai 5 mpaka hili la Julai 13?
Hapa ni kwanza ni za majengo, tunaziona majengo mawili. Jengo la kwanza lile la darasa liliungua na vitu vyake karibu vyote vilivyokuwemo mle. Jengo la pili lilinusurika vichache, ambayo ilikuwa na magodoro mengi na baadhi ya vifaa vya wanafunzi. Jengo la tatu halikuathirika kwa sababu lenyewe hata lilikuwa na alarm ya tahadhari ya moto. Kwa moto ulipoanza kila alarm ilipiga, na ndio kati ya tahadhari ambayo tuliendelea kuchukua kati ya hiyo interval, mojawapo ni kuweka hiyo alarm. Kwa hiyo ilisaidia sana wakati bweni lilipowaka moto, na utaona kwa sasa bweni halikupata athari kwa sababu moto uligundulika haraka na ukaweza kuzimwa kwa wakati.
Lakini athari nyingine ni swala vipindi pia vinaathirika kwa wanafunzi, hata athari za kisaikolojia, sababu moto kuwaka leo, kesho, kesho kutwa. Ulipowaka moto wa tatu, kama mkuu wa shule alidondoka, lakini ni ile athari ya kisaikolojia na hofu. Hiyo hofu pia huwa ni tatizo ambayo watu wanatakiwa watibiwe aidha kwa namna yote ya kitaalamu, wenzetu wanajua wanafanya ushauri na saa. Lakini unaona hizo athari zote za vifaa ambavyo vimepotea, kama ambavyo nilisema ule moto wa kwanza na pili ulipowaka, ililazimika tutoe bilioni 35 kwa ajili ya kununua magodoro 240, kwa ajili ya kununua madaftari wanafunzi waendelee kusoma, kwa ajili ya kuwanunulia uniform, mashuka na vitu vingine. Kwa hiyo ni athari kubwa kweli kwa serikali. Milioni 35 ni hela ambayo ingeweza kujenga madarasa mawili yakakamilika.
Hiyo ilikuwa ni ripoti kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita. Hadi wakati mwingine, kwa heri.